Mtendaji mkuu wa majukumu ya kibaraza mkoa wa Mwanza. Na mimi leo niliungana kama kiongozi kuja kupokea majibu. Ukikumbuka tarehe siku ngapi zimepita, nilikuwa hapa pia na tukaidiana kufanya jambo la maana na tukapiga picha kwa la jinai, na hivyo anastahili kupigwa. Lakini katika hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nimepigwa na niliwahi kusema nilizaliwa siku moja na nitakufa siku moja, lakini mwenzangu pia ameumizwa kwa kiasi kikubwa. Ikikupendeza uone pia namna gani ya kumhudumia, akapigwa akiwa anakuja kupokea majibu ya wewe kiongozi, ambaye wewe ni kiongozi wa umma na sisi ni haki yetu kupata majibu kutoka kwako. Na mwisho tutaomba kujua hatua zimefikia wapi kumpata kiongozi wetu Amani Mohamed Manengero. Nashukuru sana.
OCD Nyamagana ni sehemu ya OCD katili aliye na uwezo wa kumkamata mtu yoyote bila kumsikiliza. Yeyote bila kumsikiliza. Wakati wa uchaguzi amekamata watu bila sababu. Mimi amewahi kunitisha, namwambia mimi ni kiongozi nisikilize. Lakini pia hata viongozi wetu wa leo, hata siku ile ulipokuja alisema hakuna mtu ambaye atagusa geti, hata siku ile nje ya watu watano. Na ameweka watu pale. Mpaka ulipokuja ukasema waruhusuni watu wafanyeje? Waingie. Kwa kuna wakati tunasubiri huruma ya kwako badala ya kuwa na huruma ya wasaidizi wako. Kazi ya kwako ni kubwa sana ya kutusikiliza. Lakini pia OCD ana kazi ya kutusikiliza kwa sababu yeye pia ni msaidizi wake kwenye vyombo vya ulinzi na nini na usalama kama kamati. Atakapokuwa anapiga watu, anaumiza watu, sio sawa. Tutakosa uhuru wa kuja ofisini kwako Mheshimiwa RC kusikilizana. Ili jambo sio mara ya kwanza. Siku ile tukukulalamikia, lakini haya yameona ni mwendelezo sasa. Yapo mambo mengi yanafanyika Nyamagana yanayomhusu yeye, anakaa kimya wala hutasikia ameyasema. Jambo limefanyika Mkuyuni, una taarifa nalo. Viongozi wangu hawa hawa, mwenyekiti wa wazee, mjumbe yule mzee Shigemero, mtoto wake kauawa. Tena ameuawa na baadhi ya viongozi wa serikali wenye vitu wa mitaa. OCD anajua wala hajawahi kulifuatilia, alikamatwa asubuhi akaachiwa mchana. Huyu ni OCD Nyamagana. Hili jambo lishafika ofisi, tulileta kwa RPC wiki iliyopita. Lakini haya mambo mengine na watoto, baada ya vitisho hivi, familia ya Manengero mpaka tulipo hapa haijulikani iko wapi, imekimbia. Babu haonekani, hatujui yuko wapi na ni mgeni mjini. Kaka yake hajulikani na ni mgeni mjini. Kwa tunaingia kesi ya pili baada ya wewe kutusuluhisha, tukamtafute mzazi na ndugu wa nani? Wa Manengero, kwa sababu ya OCD Nyamagana sio sawa. Jambo hili Mheshimiwa RC, msituchukulie sisi wanasiasa wa mkoa wa Mwanza kama wahaini. Tuchukuliwe kama sehemu ya wakazi halali wa Mwanza walio na uwezo wa kufika na kusikilizwa na kufanya utatuzi wa nini kinafanyika kwenye Mwanza yetu. Kwa sababu mimi ni msehemu ya viongozi wako wa RCC, kamati ya ushauri wako ya mkoa, unapotualika penye changamoto tujadiliane, palipo na shida tushauriane. Bunduki na rungu haziwezi kutupa mafanikio ya kesho, ila zitaongeza chuki ya kesho. Na ndio maana sisi hatujakuweka wewe hata sekunde moja kwenye mgogoro wa kwamba umetupiga. Lakini baada ya hiyo sentensi ya kwamba mimi sina taarifa nao, tunaweza ukafikiri kwamba labda kuna maelekezo, si ndio? Kuna maelekezo ambayo tufinywe kidogo halafu tuachiwe kidogo, si ndivyo? Lakini hilo hatutaki kulichukulia hii sisi.